Mwanzo kabisa tulikuwa tuna karaha na hii barabara ilikuwa haipitiki. Barabara hii kipindi cha mvua ni maji imejaa, inakuwa ni mtihani kwetu sisi wakazi wa mtaa huu wa Kitomondo.
Mwanzo bwana, hii barabara ilikuwa na changamoto sana. Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata kwenye barabara hii, cha kwanza kulikuwa na madimbwi makubwa sana. Umeona, kwa sababu magari yalikuwa yanapita, muda mwingine anatumwagia maji nini, madimbwi yalikuwa ni mengi sana.
Kabla ya kutengenezwa hii barabara, kulikuwa na changamoto kubwa sana, hata magari, bodaboda, hata watembea miguu, maana kulikuwa na madimbwi ya maji, ilikuwa changamoto ni kubwa sana. Madereva bodaboda kwa wanapata ajali kutokana na utelezi, na magari kwa yanakwama tope.
Lakini kutokana na hekima na busara za viongozi wetu na mama yetu Samia Suluhu Hassan, mkurugenzi wetu wa manispaa hii ya Temeke, wakaona kwamba waanze na barabara hii ya Kitomondo.
Kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba barabara imetengenezwa hivi. Tunapata wepesi kidogo katika shughuli zetu.
Baada ya kutengeneza barabara, tunashukuru ajali zimpungua, na kiufupi shughuli zinaenda vizuri.
Na hii barabara imekuwa ni mchepuko ambao kwa barabara kubwa ile ya kwa Azizi Ali panapokuwa na foleni, basi hii inakuwa ni mchepuko ambao inakatiza magari yanafanya nini, yanapita kwa kwenda Mbagala na kwenda Kariakoo.
Mwisho kabisa, kwa maoni ya watumiaji wenzangu wa barabara, tuitunze barabara kwa sababu inatusaidia wote katika jamii kwa shughuli zetu mbalimbali. Hivyo tu yani.
Kikubwa kwa wale wote wanaotumia barabara hii, tutumie vizuri, tuitunze kwa sababu ni juhudi kubwa sana serikali yetu inafanya. Kwa hiyo na sisi wenyewe wananchi tujiongeze wenyewe, tusije tukatumia ovyo benani barabara tukafanyia ovyo nini. Kikubwa ni kuitunza tu.
Wito mimi kwa wananchi ambao wanatumia barabara hii, kwanza kabisa ni kuzingatia usafi, kuiangalia hii barabara ambapo tusiweke uchafu na wala pia tusiweke vitu ambavyo vinaweza kusababisha barabara ikafanya nini, ikaharibika, kugonga, kuweka mawe barabarani, kitu ambacho kitasababisha barabara yetu ishindwe kuwa na ubora na kuendelea.